Unacceptable.
Mm, mm, mm,
Basi labda wacha tuingie kwa mambo mengine.
mm,
Kuna mambo ambayo yanaendelea hapa Bungoma County.
mm,
Umesikia tumekuwa na majibizano ya viongozi wetu ambao wamechaguliwa hapa Bungoma.
mm,
Mmoja wao akiwa ni kiongozi wa jimbo la Bungoma na kuna pia yule kiongozi wa mwenye alichaguliwa kule Sirisia.
mm. Serious.
Nafikiria sijui kama nitacheza hiyo audio ama namna gani, lakini nafikiria wengi wale ambao mmeona tukipost post kuna yale mambo yameendelea. Labda unaweza wakumbusha tu ama mi wache niwakumbushe yale mambo ambayo yametokea mta. Yule Mecha huwa anamuita Mecha, yule mbunge wa Sirisia alisikika akisema kwamba kwa kituo fulani cha radio alikuwa anaongea anasema, unajua uongozi hauendi vizuri, there is what we call rampant embezzlement of funds in public funds in Bungoma County, na imeleta shida, na unajua hiyo directly inaenda to the head of Bungoma County, somebody who is in charge of Bungoma County, who is governor, mwenye amepewa hilo, ametwikwa hilo jukumu.
Mm. Serious. Fans in Mm. Mhm. Mm, sure. Mm.
Na nikajiuliza swali kama unajua watu wengi wanasema Waluke huwa waongei tu bure, lakini nikaona pia baadaye gavana pia akamjibu, akaanza kutupiana vichembe vichembe na maneno fulani hapo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kama mtu wa Bungoma, haya mambo wewe unaona iko namna gani kwa sisi wakazi wa Bungoma?
Kwa hilo haya mambo yenye umeanza hii mimi imenistua sana, kwa sababu tangu huko nyuma Mheshimiwa Waluke hajakuwa akiongelea Lusaka, na Lusaka saizi ako kwa mwaka wake wa 7 kwa uongozi wa Bungoma County, si ndio?
Kama beleke koloba. Yes.
Aya, ukiangalia wakati Mheshimiwa William Ruto alikuja huku Bungoma akikuja kuzindua hii soko kubwa, Mheshimiwa Waluke walikuwa pamoja na Lusaka, alikuwa Waluke, Lusaka, huyo Wambilianga na some MCAs there. Wakapraise vile kazi inafanyika. Na si unajua president ametoka tu huku 2 months ago.
Yeah.
Wakaongea mpaka wakaachia watu huko stage mambo yao, wakatoka wote. Sasa imenistua sana jana. In fact hata ni wewe ndio uliniambia, kusikia unaniambia eti Waluke anasumbuana na Lusaka. And I was like, hii muda yote Waluke amekuanga tu anazunguka na Lusaka, wanakula, wanakunywa pamoja. Nini imefanyika? Sasa mimi nashukuru sana hii mambo yenye Waluke ameanza kuongea, so that wananchi wa Bungoma wenye huwa wanapiga kura wenyewe wajionee, na wale wajanja kama mimi wajiulize kwa nini hao watu wamekuwa pamoja hii muda yote, saizi ndo Mheshimiwa Waluke anaona kuna shida. Unaona, inamaanisha kuna deal mahali haijaenda vizuri. Kulingana na mimi kuna deal mahali, kuna mtu sasa ameanza kutoroka na mkate akikula kwa giza. Haletei wengine. So hiyo ndo shida iko, lakini Waluke kuanza kusema nini nini, Lusaka bana waseful pipe kwanja kula Lusaka hale sana. Sasa wale kuanza za eji nota malalo leze hata zendi hata village elder yengene ta. Waluke kabe lombunge all these years. Nyoka abone za eji na Lusaka haba nini habe shida. But another thing yenye nime appreciate ni kwamba wacha point out hizi ma mistakes zenye Lusaka anafanya, so that Lusaka unajua ve endorse khale omundu wali Didmus. Now they have endorsed Didmus, na saa hizi Lusaka kawa nani Mr. Ino Waluke kawanza ku complain anga kuna a lot of theft zenye zina happen kwa county. Sasa wananchi wenyewe waanze kurate, huyu anafanya hizi vitu zote na amewaletea mtu, so inamaanisha hiyo collusion ya kuendelea wizi na nini nini na hizo vituko zote wana target ziendelee. But story ya Waluke na Lusaka mimi naona hizo ni maula balus tu, ni deal mahali haijaenda vizuri. Hapa hakuna story.
Mambo haijaenda sawa sawa.
Mambo haijaenda sawa sawa, kuna mwenye anakula kushinda mwingine.
Na kuna haya mambo wewe unajua unaongea mambo haijaenda sawa sawa. Kuna yule ambaye labda anasema Waluke ako na azma labda ya kuwania ugavana. Sasa kuna yule ambaye nitakana afanye oversight, mnamjua hapa Bungoma County ambaye ni senator afanye hiyo kazi. Sasa yeye ameamua kufanya hivyo ili labda mbeleni yale ambayo yanakuja huko mbeleni, labda yeye pia anataka hiki kiti.
The reason why ndugu yangu nimekuambia.